Kwenye hii video nitakuonyesha njia nyepesi sana ya kutatua tatizo la filter gallery kwenye Adobe Photoshop. Usisahau kulike, subscribe, share na kubonyeza alama ya kengele. Unaweza ukakuta unataka kufanya editing ya picha, lakini ukija hapa kwenye hii filter, ukitaka kutumia hii filter gallery ili kufanya editing ya picha yako au picha zako, unakuta ina gray kama hivi. Maana hapa huwezi kufanya chochote. Sasa hii ni changamoto kwa baadhi ya designers, na wengi sana hawajui ni kwa jinsi gani watasolve hili tatizo au kwa jinsi gani wataweza kutatua hili tatizo. Sasa leo nitakuonyesha njia nyepesi sana, njia rahisi sana ambayo ukiitumia utamaliza kabisa hili tatizo na utaweza kufanya editings za picha zako kirahisi kabisa. Sasa tuangalie. Ukiona kama hivi umekuja hapa kwenye filter gallery alafu ina gray kama hivi, manake kuna njia mbili unatakiwa ufanye. Ya kwanza utabonyeza hii picha yako hivi, alafu utakuja hapa kulipoandikwa image. Kwa hiyo utabonyeza hapa image, utakuja hapa kwenye mode. Utahakikisha unatoa mode yoyote ambayo ipo tofauti na RGB. Kwa hiyo ukikuta picha yako ipo katika mode ya labda grayscale kama hii, au ukikuta lab color au CMYK kama hivi, au ukikuta multi channel kama hivi, utatakiwa uitoe ulete hapa kwenye hii RGB. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye RGB. Kwa hiyo ukishabonyeza hapa RGB utakuja kuangalia kama filter gallery inafanya kazi, lakini bado haifanyi kazi, ipo gray vile vile. Kwa hiyo sasa hapa ukiona umefanya njia hii ya kwanza alafu bado haifanyi kazi, haijaleta matokeo, itabidi utumie njia hii ya pili pia. Utabonyeza tena picha yako, alafu utakuja tena hapa hapa kwenye image, utakuja hapa kwenye mode, chini sasa utashuka, utakuja utatoa kama picha yako ilikuwa na 32 bits au ilikuwa na 16 bits kama hii ya kwangu, utatoa utaweka 8 bits all channel. Kwa hiyo utabonyeza hapa mara moja. Sasa hapo utakuja tena kuangalia kwenye filter. Tunaona sasa hivi filter gallery inafanya kazi. Kwa hiyo hizo ndio njia nyepesi ambazo unatakiwa kuzitumia ili kuactivate filter gallery yako na uweze kufanya editing ya picha zako. Asante sana. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili uendelee kujifunza zaidi.